Kosgei, KTN, Uasin Gishu County.
Residents of Mlolongo are demanding answers following the alleged abduction of a local businessman by armed masked men in what eyewitnesses describe as police officers. James Mutava was reportedly seized from a nightclub in Mlolongo town on Monday at about 8 in the evening by four armed masked men. Eyewitnesses said the men bundled him into a double-cab vehicle before speeding off towards Karani Road. The incident has sparked fresh concerns over security in the fast-growing township, with residents questioning the circumstances surrounding the disappearance.
Ya wapatane BG Hotel. Kwenda hapo alidropiwa na ngoli yetu Devi, na wakaingia wakaongea na OCS kidogo kidogo, ndio alipigiwa simu na Vincent akamwambia niko na OCS hapa tunaongea. Saa yenye walikuwa wanaongea na Vini ndio alisikia watu wamemuattack na akapiga duru. Halafu sasa watu wakamtolea gun, walikuwa wamevaa mask na wakamuingiza kwa gari.
Kelele ilikuwa nje. Kuondoka hivi tukaona double cabin na kuna mtu ameshikwa, alafu polisi akatoka akasema wako kazi, alafu wakamuingiza kwa gari waka speed off.
Alikuwa na OCS wa Mlolongo Police Station. OCS vile tulimuuliza, alisema yeye aliamka kwenda kwa choo, kurudi akapata ametekwa nyara, na mpaka saa hii tumezunguka kutoka usiku yote jana mpaka saa hii hatujamuona.
Hakuna police station zote hayuko. Mbona wanamshika na wanamficha? Ule ni mtu wako na familia, wamuachilie sababu watoto wake wanamhitaji, familia yake inamhitaji.